Ambayo ina changamoto nyingi. Kuna mabadiliko na kuna kukua kwa teknolojia, na teknolojia kadri inavyokuwa na mabadiliko yanavyoongezeka na changamoto zinakuwa nyingi. Ukiangalia jamii ya miaka ya nyuma na jamii ya sasa ni tofauti. Jamii ya sasa inapitia changamoto nyingi sana kwa sababu pia ya kukua kwa teknolojia. Kwa hivyo tunatoa hii elimu ya utatuzi wa matatizo tukiamini mtoto akiwa na hii elimu kutoka akiwa na umri wake mdogo anaweza kutatua matatizo katika nyanja tofauti tofauti, kuanzia ngazi ya familia, anapokuwa kwenye jamii, akiwa shuleni, lakini pia amemaliza chuo kikuu, anawezaje kupata elimu anawezaje kupata ajira? Imekuwa ni changamoto. Wanafunzi wengi wa chuo kikuu wanamaliza elimu ya chuo kikuu wakikabiliana na changamoto kubwa ya ajira, lakini yeye ameikubali kama lile ni changamoto na anaondokanaje na ile changamoto. Kwa hiyo tunasema hii elimu ya utatuzi wa matatizo inapita, yani inasema ni kama ni nyanja zote mpaka kwenye ndoa. Ukizungumzia habari ya ndoa kuvunjika ni kwa sababu ya changamoto ya kukosa stadi ya utatuzi wa matatizo.
Mi nitakuja, mimi mwenyewe nadhani nahitaji kupata hiyo elimu kwako Tunu, kuhusiana na hiyo. Nancy, nikikugeukia na wewe kidogo, kwa upande wenu sasa katika kampeni hii kama Her Initiative kupitia mradi wenu huu wa Mshiko Club ama hiki kitu ambacho mmekianzisha, mnatoa elimu gani mahususi kwa wasichana kupitia hizi Mshiko Club katika muktadha wa kampeni hii ya stadi za maisha?
Sawa kabisa. Tunatoa elimu kwanza kwenye utatuzi wa matatizo ya kielimu, hususan kwa kutumia teknolojia.
Aha, nyie ndo mlipojikita.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wenyewe tumekuwa kwanza wa mfano katika hizo shule. Tuna deal na shule tano katika wilaya ya Ubungo ndio tumeanza nayo. Na katika hizo shule tano tumefanikiwa kupeleka vifaa vya kielektroniki ambazo ni laptops mbili mbili katika kila shule, kwa sababu tulikuta wanafunzi hawana resources kama
Nancy, nilainishie kabisa kwa yule Mtanzania wa kawaida kabisa apate kuelewa.
Sawa. Ni hizi kompyuta mpakato tulizipeleka katika hizo shule, na hizi shule zetu ni zile shule za serikali ambazo wanafunzi wanakuwa wanapata changamoto ya vifaa vya kielektroniki vya kujifunzia.
Ndio.
Kwa hiyo tukapeleka baada ya kuona hiyo gap, kuona kama kuna tatizo hilo, changamoto hilo, tukapeleka hivyo vifaa na tukawaita wadau ambao wao wanatumika, wanajikita zaidi katika kutengeneza, wanaziita hizi software au kwa lugha nyingine nyepesi sijui niseme nini, lakini zinakuwa zina material
Sawa. Sawa. Hiyo Program tumizi.
Zinakuwa ndani kule kuna mitihani iliyopita, kuna vitabu, mwalimu anaweza akatunga maswali kwa kutumia hizo program na wanafunzi wakazipata kwa kutumia laptop kwa urahisi sana kuliko zamani ambavyo ilikuwa wanatakiwa wanunue vitabu, wengine pesa ya kununulia vitabu walikuwa hawana. Kwa hiyo unakuta urahisi wao wa kujipatia rasilimali za kielimu ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo tukapeleka hii solution ya kwanza au hii utatuzi wa hilo tatizo kwa mara ya kwanza katika hizi shule tano, na tumeona ikifanya kazi nzuri zaidi na wanafunzi wanafurahia kutumia hizo kompyuta mpakato na wameweza kupata materials nyingi zaidi ukilinganisha na mwanzo.
Nibaki na mimi swali kwako Nancy. Kwa vile sasa hivi ni wilaya ya Ubungo tu peke yake ndio mnafanya nayo kazi, shule tano, kompyuta mpakato mbili kwa kila shule.
Ndio. Ndio.
Mnaona itawezesha? Tunafahamu shule zetu za msingi za sekondari na shule zetu za msingi na hata za sekondari za serikali zina wanafunzi wengi. Ni ukweli ulio wazi kwa kila darasa.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Inawezekanaje mnafikiri kwenye kufanya kazi na kutaka kuwawezesha kwa namna hiyo ya kupeleka kompyuta mpakato mbili tu? Mnafikiri tutapata suluhu ya lolote kwenye hilo ambalo mmekusudia kulifanya?
Kwa sasa hivi tumeanza na hiyo, ndio maana sisi ni kama vipaumbele, kwa lugha ya wenzetu wanaita frontliners. Tumepeleka hivyo, lakini pia tunahusisha wadau mbalimbali kuendelea kuongeza. Ndio maana sisi tukasema tumeanza kama mfano, kwa sababu mwanzoni hazikuwepo kabisa. Kwa hiyo kwa kile kiasi kidogo ambacho sisi kama shirika tumeweza kufanya, tumepeleka kama kianzio, na wale wanafunzi wanazitumia, sio kwamba ni wanatumia wote kwa pamoja, wamewekeana ratiba ambazo wanakuwa wanaenda kwa walimu, walimu wanawapatia, wanaingia kwenye internet, wanatafuta hizo material then wanaendelea na na masomo kama kawaida. Kwa hiyo wana namna nzuri ya kuzitumia, lakini huu uwe ni wito pia kwa wadau mbalimbali kuendelea kutusupport ama kutuunga mkono katika hili jambo, kuwezesha shule kuwa na hizi rasilimali nyingi zaidi.
Mmesema kampeni ni ya wiki 10.
Kampeni ni ya wiki 10, lakini Mshiko Club ni ilikuwa ni ya miezi 15.
Bado itakuwa inaendelea.
Bado ni endelevu.
Tunu, umeshusha pumzi. Ni changamoto zipi kubwa mnazokutana nazo mpaka sasa wakati wa kutekeleza mradi huu katika maeneo mbalimbali?
Changamoto kubwa sio sana, kwa sababu elimu ya stadi za maisha watu wengi wameipokea. Yaani ni kila mtu ni kama anasema kwa nini imechelewa kufika, kwa nini imechelewa, kwa nini imechelewa. Na watu wanatamani hata ingefika mbali zaidi ya Bagamoyo. Kwa hivyo naweza nikasema hatujapata changamoto kubwa sana kwa sababu kampeni hii haijapata upinzani, na ukizingatia tunafanya kampeni hii ya stadi za maisha kipindi cha uchaguzi kama hiki, lakini bado watu wameipokea na wameipenda na wanasema light kama wangekuwa wameipata toka zamani huenda ingewasaidia, kwa sababu mpaka saa hizi tunaweza kusema jinsi ulivyo ni kutokana na matokeo ya malezi ya wazazi wako. Kwa hiyo kama wazazi walikuwa na hizo stadi za maisha na wakaweza kukusaidia wewe kuzikuza hizo stadi, basi ndiyo matokeo ambayo tunayaona leo. Lakini kama wazazi waliweza kuzificha zile stadi, kwa sababu kuna namna ya malezi ambayo mzazi haruhusu kabisa stadi za maisha zionekane kwa mtoto. Mfano kama stadi ya kujitambua, uwezo wa kujieleza, kujiamini. Kuna mahali ambapo mzazi hamruhusu kabisa mtoto hata kuhoji maswali, kwamba huruhusiwi kuuliza hiki, huruhusiwi kufanya hiki, kukiwa na wageni toka nje, kukiwa na vile, kwa hiyo unampotezea mtoto confidence. Lakini kuna mazingira ambayo mzazi anamfundisha mtoto kwamba ukiona hiki uliza, ukiona mwalimu humuelewi darasani nyosha mkono, ukiona wanasema kuna debate pita mbele. Kwa hiyo unaona namna ambavyo mzazi anaweza kukuza hiyo stadi ya maisha kwa mtoto. Kwa hivyo tunasema haijapata changamoto.
Sawa, nalazimika kukuuliza hili swali kwa sababu mimi mwenyewe linanigusa na naamini hawa wanaotusikiliza pia wanasema hao jamaa mbona wanazungumzia tu kuhusu utatuzi wa matatizo na vitu kama hivyo. Ni vipi tunaweza tukatatua matatizo yetu? Kwa muhtasari, kwa yule ambaye hayuko Bagamoyo, hayuko katika hizi shule na anaamini kwamba na yeye anapaswa kutatua, kuwa na uwezo wa kutatua matatizo yake. Tutumie nafasi hii walau kwa ufupi tu, vile vitu vya msingi ambavyo mtu anaweza akavifanya katika kutatua tatizo lake ni mambo gani ambayo mtu anaweza akayafanya?
Mambo ya msingi katika kutatua matatizo, kwanza lazima ulikubali tatizo linapotokea, ulitambue na ulikubali.
Ulitambue.
Inawezekana hata kama umepatwa na msiba, lile ni tatizo. Lazima kwanza ulitambue kwamba hili ni tatizo na ulikubali pia. Lakini pia kuna namna ya kuweza kutafuta vyanzo vya hilo tatizo, limesababishwa na nini, uweze kuchakata sababu zilizosababisha hilo tatizo. Huo tunasema huo ni mchakato kuelekea kutatua tatizo, kwa sababu huwezi ukatatua tatizo kama hujajua chanzo cha tatizo. Kwa hiyo lazima ujue mzizi wa tatizo ni nini ili usijirudie lile kosa.
Ni nini?
Lakini baadaye uje utafute suluhu ambayo inafaa. Isiwe suluhu ambayo inaumiza, suluhu ambayo itakuja kuathiri uhai wako, suluhu ambayo itaathiri majirani na watu wanaokuzunguka. Sababu kwenye karne ya saa hizi tumeshuhudia mpaka wataalamu, unakuta unaambiwa daktari amejinyonga. Manake huyu daktari kuna tatizo alikuwa anapitia na hakukubali kama ni tatizo, lakini hakuweza kuja na masuluhisho ya nini anaweza akaondokana na hilo tatizo. Kwa hiyo unapokosa suluhu nzuri ya tatizo ndo unapofanya maamuzi ambayo sio sahihi ya kujidhuru wewe au ya kumdhuru mtu mwingine au ya kusababisha madhara makubwa kwenye jamii.
Nina swali moja la msingi kwa Nancy, lakini nitatamani pia kukuuliza swali jingine kidogo wewe. Hili tatizo mimi limeshanikuta, limekuwa kwangu ni tatizo kubwa, labda wakati mwingine nimeshagundua chanzo lake, lakini sina majibu. Naweza kumshirikisha mtu kwa ajili ya kuweza kupata hiyo suluhu, ama hii suluhu inapaswa kutoka kwangu mimi mwenyewe wakati tayari ili kwangu mimi ni tatizo?
Hapana, unaweza ukashirikisha watu. Tunaweza tukatolea mfano wa ndoa. Kwenye ndoa linapotokea tatizo, wanandoa wamegombana, kuna watu wanachukua maamuzi ya kubeba mabegi na kuondoka. Lakini pale kwanza hujakaa chini na kutafakari kwamba nini tatizo. Lakini unapogundua kwamba hili ni tatizo, umejadiliana na mwenzako,
Tatizo mume wangu amechepuka.
amechepuka.
Kwa hiyo ukibeba mabegi kwenda nyumbani ndio itakuwa suluhu nzuri ya kuweza kukufanya.
Sitaki achipuke.
Sasa ili asichepuke basi kuna namna ya kuongea naye.
Siwezi kuishi hivyo.
Kama hakuelewi, zungumza. Kama nyie ni wanandoa, wamefunga ndoa, mna uwezo wa kuzungumza na wale washenga wakawasaidia, wale wasimamizi wa ndoa. Lakini tuna viongozi wa dini, tuna viongozi wa kijamii ambao wametuzunguka, viongozi wa serikali za mtaa. Mpaka ukifika hatua hizo zote ukakosa suluhu, kwa kweli hilo itakuwa tatizo jingine. Lakini mimi naamini katika hizo alternative zote lazima utapata suluhisho ambalo ni zuri, kwa sababu kwenye kila maamuzi unayofanya lazima utathmini faida na hasara za maamuzi hayo unayoyafanya.
Muda unatutupa mkono.
Haya, ni swali la mwisho kwa Nancy, maana muda ndio tumesalia na dakika 5 tu. Nancy, kwa vile mmekwisha kwenda kwenye shule 5, mmeonaje vijana ambao mmekwishaanza kuwapa mafunzo haya, mapokeo yao na yale ambayo wanayaenenda mpaka sasa?
Mapokeo yao ni mazuri sana kwa sababu wengi hawakuwa wanafahamu vitu vingi sana, tuligundua. Na baada ya kuwapelekea haya wamekuwa na mapokeo mazuri. Vijana wamekuwa wanaweza kuonesha vile vitu ambavyo walikuwa navyo ndani nje ya masomo. Zamani ilikuwa ni kwamba ni kwenda shule na kurudi nyumbani. Lakini tulivyowapelekea vitu ambavyo ni zaidi ya shule, tumewaona wakiwa na uwezo mwingine kabisa wa kufikiria mambo. Yaani wameanza kufikiria mambo kwa namna ya tofauti kulingana na ile waliokuwa nayo mwanzoni. Na kama kuna watu watataka kwenda kuona ni jinsi gani hawa vijana sasa hivi wameamka, wiki ijayo tarehe 20 tunakamilisha awamu ya kwanza ya Mshiko Club, na itafanyika shule ya sekondari ya Saranga wilaya ya Ubungo Kimara Mwisho pale. Hawa wanafunzi watakuwepo shule zote 5, wataonesha vitu walivyojifunza, wataonesha uwezo wao kujiamini, jinsi gani wanaweza kutatua matatizo yao wenyewe.
Na kwa vijana ambao wanataka wasichana, vijana ambao wanaweza kutamani kutaka kutumia Mshiko Club ama kujiunga na Mshiko Club na kunufaika nayo, ni vipi wanaweza wakafanya hivyo? Ama ni lazima wawe katika shule hizo ambazo mnazifanyia kazi, ama kuna kachumba kidogo cha mtu mwingine tu ambaye amesikia na anatamani mtoto wake labda aje kupata hiyo, kuna nafasi kama hiyo?
Kwa sasa hivi Mshiko Club zinafanya kazi na wanafunzi waliopo mashuleni. Japokuwa tuna miradi mingine ambayo inahusisha wanafunzi waliopo nje ya mashule. Kwa hiyo wanaweza wakatembelea tovuti yetu ya Her Initiative au wakaingia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Her Initiative, HER then Initiative, wakaangalia program nyingi tunazo. Kuna zingine za online tu, kuna zingine ambazo ni za kukutanisha wajasiriamali, kuna za kukutanisha wanawake, kuna kukutanisha watoto ambao walitakiwa wawe shuleni lakini hawapo shuleni kutokana na changamoto za wanaita culture, changamoto za kitamaduni.
Kitamaduni.
Lakini pia wengine walipata ujauzito wakiwa shuleni wakaacha shule, nao pia tuna program zao.
Asante sana msikilizaji, huyo kutoka kumsikia ni Nancy Faustin, mratibu wa mradi wa Mshiko Club kutoka katika shirika la Her Initiative, lakini pia tulikuwa naye Tunu Sanga, afisa mradi kutoka katika shirika la OCODE.
FM.